Wagombea watano ndio waliowasilisha stakabadhi zao tayari kuwania urais wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF utakaofanyika Oktoba tarehe 17.
Bodi ya uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF ikiwa chini ya mwenyekiti Kenti Sitikolo imehitimisha shughuli ya kupokea stakabadhi kutoka kwa wagombea wa urais wa FKF sambamba na wale wanaowania kiti cha kuongoza baraza kuu la FKF katika muhula wa miaka 4 ijayo. Miongoni mwa wagombea wa urais ambao walifika hapa leo ni aliyekuwa mwenyekiti wa AFC Leopards Muite Dani Mule akiandamana na mgombea mwenza wake ambaye ni Peter Lichongo aliyesukuma kandanda ya hapa nyumbani miaka yake. Aliyekuwa kiungo wa Gor Mahia Innocent Mtiso akiandamana na mkuu wake ambaye sasa yeye naibu, alafu kuna yule anawania urais Boniface Osano, pia walifika hapa leo hii na kuwasilisha stakabadhi. Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa miamba wa Kenya Gor Mahia Lordvick Aduda naye alifika hapa leo na kuwasilisha stakabadhi za kuwania urais wa FKF. Alafu pia aliyefika hapa awali ni aliyekuwa naibu afisa mkuu mtendaji wa shirikisho lenyewe FKF Herbert Mwachiro. Rais wa sasa Nick Mwendwa alikuwa amewasilisha stakabadhi zake awali, kwa hiyo leo hii bodi haikuwa inaruhusu shughuli yenyewe kufanywa kwa mara ya pili, manake tayari inazo stakabadhi zake.